Bismillahi rahmani rahim. Jina langu ni Hamid Mohamed Omar. Mimi niko quarantine ya KMTC Port Reitz. Nililetwa hapa tarehe 28 Jumanne. Yule aliyesababisha mimi niletwe hapa ni mtu ambaye nilipata fununi mtaani kwangu. Mimi ni mzee wa mtaa wa Mwakidemu Port Reitz, na nilipopata fununi hizo kwamba yeye ana ugonjwa, niliweza kwenda kuongea naye na nikampeleka hospitali ya Port Reitz siku ya Ijumaa tarehe 24. Niliondoka nyumbani saa 10, nikifika hospitali ni kama saa 10:15, saa 10:30. Tulikaa mpaka saa 4:30 usiku, hatukupata usaidizi wowote. Tukarudi, akalala kwake, nikalala kwangu. Jumamosi tarehe 25 nikamchukua mgonjwa wangu nikaenda naye Makadara. Saa 3 tuko Makadara mpaka saa 8 mgonjwa wangu akaweza kuchukuliwa na kuwekwa katika isolation room kuthibitishwa kwamba kweli yeye ni mgonjwa. Mimi nikajiweka self quarantine nyumbani kwangu tarehe 25 Jumamosi. Jumapili tarehe 26 public health officer wa Changamwe sub county akaja akaniona na akaona mahali nilipo akaridhika, akanipa na barua ya kuniruhusu nikae katika self quarantine. Tarehe 28 Jumanne maofisa wa health wakaja kwangu wakaona sehemu ninaokaa, wakanambia siku hizi self quarantine imekatazwa, kwa hivyo utakwenda katika mandatory quarantine ambayo ni hapa KMTC, na wakanileta hapa. Jambo la kusikitisha ni kwamba yule aliyesababisha mimi niletwe hapa, ambaye alilazwa Makadara kutokea tarehe 25, ameachiliwa leo usubuhi. Panadol hakupewa kumeza, Panadol hakupewa kumeza, ameathiriwa leo na amepewa bili ya 50,000. Amelalamika hana kuanzia usubuhi mpaka hivi sasa saa 10 ndo amekuwa release atoke Makadara. Amenipigia simu kunijulisha kwamba mimi nimeachiliwa. Sisi tumechukuliwa, mimi nimechukuliwa kipimo, nimeletwa hapa mimi, taniboi wake huyu bwana, manake ni dereva wa long distance, na ndugu yake mdogo wake. Tuko hapa watu watatu kwa sababu ya huyo mtu mmoja. Kutoka tuje tumechukuliwa sample siku ya Alhamisi, imekwenda tumeletewa majibu kwamba tuko negative. Twangojea tuchukuliwe tena sample ya pili, ndio tungojee siku 14 tutoke. Sasa yule aliyotuleta kama yuko negative, sisi twafanya nini hapa quarantine? Hapa quarantine twafanya nini? Yule aliyotuleta kama yeye yuko positive. Family ya mzee Mwinyi Karama ambayo ilikuwa watu 17 nilikuwa nao hapa mimi. Yule msichana aliyopiga ile picha ya choo mimi ndo nilimsaidia. Na wakati walipokuwa wameambiwa walipe 475,000, mimi niliweza kuzungumza na Dr. Shikeli, nilimpigia simu Waziri Koitaba wa Mombasa County. Alhamdulillah walisaidia wakaweza kutoka. Na bahati nzuri nilikuta hapa watu watatu ambao walimaliza siku 14 na wamezuiliwa kwamba hawezi kutoka, lazima kila mtu alipe 28,000. Wakakaa siku 3 extra. Lakini bahati nzuri siku zile wale walipotoka familia Mwenye Karama, na wao pia wakapata bahati wakatoka. Hizi hapa tulipo bana, hakuna chakula. Chakula tunachopewa sisi ni cha msaada cha Waislamu dona wanaotuletea ndio chakula tunachokula, lakini kama ni institution haina chakula wanaotupa kabisa. Maweza kuamini kwamba mimi nafunga napewa maji nusu lita, tena twapimiwa mpaka nyingine uende ukaombe ukabembeleze ndio uongezwe maji. Subhanallah. Mimi nasema kwa maoni yangu corona hakuna. Kwa nini nasema hakuna? Kwa nini haina emergency? Ikiwa mimi nimejitolea, kuna mtu ametoka safari Tororo, driver long distance, amepimwa boda, simu ikapigwa kwamba amepatikana positive. Sasa mimi nataka kumtoa mtaani ili kusienee uambukizaji. Nimefika hospitali kuanzia saa 11 mpaka saa 4 za usiku, hakuna usaidizi. Corona iko? Kama ingekuweko corona sangekuja tukuliwa yule kwa haraka ili usambazaji usipatikane. Haya, boda yasemekana ampatikana yuko positive, Makadara amepimwa yuko negative, leo ameathiriwa kwenda zake nyumbani. Sisi tutafanya nini hapa quarantine? Hii Ramadhani ikisha, watu watakaobaki hapa Mwenyezi Mungu ndo ajuae, lakini hakuna hapa chakula, hakuna, matatizo matupu.
Hapa nilipozungumza mimi niko ndani ya block inayoitwa Mwembe, block 2 ya KMTC Port Reitz. Hebu ipige picha ile block ionekane. Mheshimiwa Governor alituahidi atatupatia relief food mitaani kama sisi wazee wa mtaa. Mimi nimekuwa hapa lakini nimeweza kucoordinate kazi ikiendelea. Jana chakula kimepeanwa. Chakula kilichopeanwa ni unga wa sima mifuko 6 na mtele locally kilo 5. Basi Ramadhani watu jamani wala sima. Kwa hivyo naomba na hicho chakula cha msaada kiletwe huku quarantine ili watu wapate chakula.